Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka alkhayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha adhabak. Inna adhabaka aljidda bil kuffari mulhaq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha la fi as-suhufi al-ula, suhufi Ibrahima wa Musa alayhim assalam. Darsa tuliyopita tumefundishwa adabu ya kusomesha na mbinu nzuri ya kufikisha ujumbe. Fadhakir in nafa'ati dhikra, somesha kwa namna ambayo kusomesha kwako kutaleta manufaa, au kumbusha watu kwa namna ambayo njia utakayotumia kukumbusha italeta manufaa. Jitahidi uzingatie manufaa, lakini hata ukijitahidi vipi, wanaokumbusha watagawika tu. Hata ukajitahidi kuwa na adabu, lugha nzuri, ukazingatia mazingira, lazima utakaowafikishia watagawanyika. Kuna watakaopokea positively na kuna wengine watapokea ulichofikisha negatively. Hawawezi watu kufanana. Kwa maana hiyo, hata ukijitahidi kutumia lugha na utaratibu mzuri, watu watagawanyika hivi. Sayadhakaru man yakhsha, atakumbuka, atafahamu au atazingatia yule ambaye ana nafsi yenye kuogopa, anayejua mimi kugombana na muumba wangu siwezi, Mungu hawezekani. Kwa mwenye atataadabu, atajua hili nililoambiwa ni kweli, atalifuatilia kutaka manufaa yake. Lakini kuna wengine vichwa ngumu hamnazo. Wayatajannabuha al-ashqa, mtu ambaye toka hapo ni shaqi, muovu, atakataa tu utakachomwambia, hata kama ulijitahidi kutumia lugha nzuri. Atajiepusha na mawaidha yako mtu shaqiyun, muovu. Alladhi, huyo atakayeepuka unachofikisha ni mtu ambaye yasla nara al-kubra, huyu ndo aliyehukumiwa kuingia kwenye moto. Kufanya dhambi tu kadiri utakavyofanya si sababu pekee ya kwenda motoni. Na dharura ya mtu kukosea akaishi nje ya utaratibu inazingatiwa mwisho wake atakavyomalizia. Na kama Allah mwenyewe alivyosema, wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, hatukurupuki tu tukawaadhibu watu kwa sababu wanakosea mpaka tuwapelekee mjumbe. Sasa kosa la mtu ni vile kupelekewa mjumbe, mjumbe akajitahidi kufikisha kwa lugha fasaha, akazingatia kutoa hoja na dalili ya ujumbe anaofikisha, alafu bado mtu akabaki kuwa na kibri, akasema nishafahamu lakini sitaki.
Sami'na wa asaina, nishasikia lakini sitaki. Huyu ndo anaenda motoni, kiburi chake na jeuri yake. Wayatajannabuha al-ashqa, mawaidha yako atayaepuka mtu muovu, atayakataa mtu muovu. Alladhi, ambaye yasla nara al-kubra, ataingia kwenye moto mkubwa. Thumma, kesha akishaingia motoni, la yamutu fiha wala yahya, hafi mambo yakaisha, wala hawi hai kwa ile maana ya uhai wenye faida. Tulifikia hapo. Leo Allah subhanahu wa ta'ala anasema nasi kwa kupitia aya zilizobaki kwamba mtaji wa mtu anayelenga kufanikiwa ni umri wake aliyopangiwa kuishi hapa duniani na jinsi atakavyoutumia vizuri kwa kutenda mambo mema ambayo akenda akalipwa mambo aliyoyafanya ndani ya umri wake yatamfanya ahukumiwe kukaa kwenye daraja fulani ya mafanikio. Na kama yatakuwa ni mabaya aliyoyafanya kwenye umri wake, akenda akalipwa, ndiyo yatakayoamua akae kwenye daraka gani katika daraka za adhabu motoni. Qad aflaha man tazakka, kwa hakika amefaulu yule atakayejitakasa. Qad aflaha, kwa hakika ameshafaulu. Man, mtu yoyote ambaye tazaka, amejitakasa, kajitahidi kuishi maisha ya kujiweka huru, kajitahidi kuishi maisha ya kutokutenda makosa, kajitahidi kuishi maisha ya kutokufanya katika alilokatazwa na kutokuacha katika aliyoamrishwa, huyu ndo atafanikiwa. Wa dhakara isma rabbihi fasalla, pamoja na kuwa na tabia ya utendaji, akawa analikumbuka analitaja jina la Mola wake, na akawa anashiriki ibada ya sala ambayo ndiyo njia ya mahusiano baina ya kiumbe na muumba wake. Bal, lakini yote haya mmeelekezwa, hamyataki kwa sababu tuuthiruna alhayata dunya, mumevutiwa sana na haya maisha ya duniani. Mtu akifika hapa anajiona kafika, anataka lisimpite jambo katika mambo ya dunia. Dunia ndo kipaumbele chake. Chaguo lenu la kwanza nyinyi ni maisha ya dunia. Akhera kama hamuamini amini kuwa kuna maisha, na hamtaki kufahamu kwamba maisha ya akhera hutayarishwa hapa. Kwa hiyo ule wakati wa kutayarisha ya huko mnautumia vibaya kwa maslahi ya dunia tu, ambao ukishamaliza muda wako dunia unaiacha nayo inakuacha, mmemalizana. Unakokwenda baada ya kuondoka duniani hujaandaa chochote, ndo tatizo. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, lakini mmejichagulia maisha ya duniani mukadharau maisha ya akhera. Wal akhiratu khairun wa abqa, ilhali hayo ya akhera ndo maisha bora zaidi na ni ya kudumu milele. Maisha ya duniani ni ya muda tu. Sasa mmeathirika na kitu cha muda, leo kesho unakiacha na huzingatii. Ukishakiacha hichi, unakokwenda umeandaa nini? Ya huko hujaandaa chochote. Inna hadha la fi suhufi alula, hakika maelezo yote haya sio mageni, tumeyatoa kwenye vitabu vya mwanzo vilivyokuja kabla ya hiki chenu, suhufi Ibrahima wa Musa, kama sahifa alizopewa Ibrahim na sahifa alizopewa Mtume Musa. Suratul A'la imemalizia hivyo. Kwa hiyo leo inshallah akipenda Allah tunaweza tukaimaliza sura yetu kuanzia aya ya 14 mpaka aya ya mwisho ya 19. Qad aflaha man tazakka, kwa hakika amefanikiwa yule anayejitakasa. Maana ya aya ni kwamba qad faza, kwa hakika amefuzu. Faza inatokana neno alfauzu, Na alfauzu ni mafanikio ambayo hupatikanwa baada ya jitihada, sio ofa, sio gawio. Kuna mambo unatakiwa ufanye, na sio kufanya tu hivyo. Ukifanya yanakaguliwa baadaye, umeyafanya kwa kiwango gani cha usahihi au cha ubora. Kufanya tunafanya mengi 24 hours, usiku na mchana, lakini je, tunayafanya kwenye method stahili? Tunafata utaratibu? Yako ndani ya formula? Wafanyaji wako wengi, wanafanya mengi, lakini je, wanayafanya kwa namna ambayo inaridhiwa? Yatakubaliwa wanayoyafanya kwa hivyo wanavyoyafanya? Zakad aflaha. Alfalahu au alfauzu ni mafanikio ambayo huja baada ya juhudi fulani. Kama unavyoona watu wanaambiwa haya, shime shime, kuna shindano la kipekee la kimataifa la triathlon au marathon. Mshindi wa kwanza analipwa gari la milioni 350. Sasa watu wote kama 50, 100 wanashindana, kila mmoja anategemea apate mshindi wa kwanza kwa tamaa ya ile zawadi. Lakini je, watu wote washiriki watafaulu? Hapana. Anatakiwa mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kitendo kimoja mnafanya nyote, lakini mbele kuna ukaguzi, kuna tathmini, kuna upasishwaji. Yule ambaye atafikia viwango vinavyokidhi ndo anaambiwa kafaulu kwenye shindano hili, fulani kafaulu kuwa mshindi wa kwanza, ndiye aliyejibebea zawadi ya shilingi milioni 300. Mmenifahamu eh? Na akhera ipo, pepo ipo, lakini watu wameambiwa wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, ili kupata mafanikio hayo na washindane basi washindanaji. Kwa hiyo tupo hapa washindanaji, tunafanya mambo yanayofanana, tunafunga, tunaswali, tunakwenda kuhiji, lakini thawabu au maksi tunazopata zinafanana? Hazifanani. Wanatenda watu 10 amali moja, lakini wakaibuka pale na matokeo tofauti. Kwa hiyo sote kama binadamu ni watahiniwa, tupo duniani kwa lengo maalum la ibada. Anayeabudiwa kaandaa siku ya kuja kutoa matokeo. Walioabudu watalipwa kwa mujibu wa vigezo alivyoweka anayeabudiwa. Sasa upo unafanya, lakini uzingatie vile vile ubora wa kazi zako unazofanya. Tamani upate mshindi wa kwanza. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha sa'altumullaha aljannata, siku zote mnapomuomba Allah pepo, fasaluhu alfirdausa, muombeni pepo ya Firdausi, liannaha a'la darajati aljanna, kwa sababu Firdausi ndiyo first class, daraja ya juu kabisa ya peponi. Unatamani na unapenda uende peponi, lakini pepo ni pana, ina madaraja mengi. Jitahidi ufanye vitu ambavyo vikishakupimwa viwe vya thamani ya juu, upate daraja ya kwanza. Ndio kushindana. Kila mmoja ajitahidi afanye vizuri zaidi kuliko wengine. Sasa kama hukupata 100%, angalau umeshuka upate 95, 85, sio upate 0 au 5 katika 100. Imefahamika eh? Kwa hiyo neno lililotumika qad aflaha, au shekhe alivyotafsiri qad faza, alfalahu na fauzu ni kwamba sisi ni watahiniwa na tunatenda mengi, lakini utendaji wetu mwisho wa siku utakaguliwa, na kila mtendaji kazi yake aliyotenda itapigwa thamani. Kafaulu kwa kiwango gani, kazi yake anastahiki alipwe kiasi gani. Mwisho wa siku itafanyika ukaguzi. Kwa hiyo tunafahamu sote ni watahiniwa, tunafahamu sote duniani tupo kwa muda.
Na tuna uhakika kila mmoja kati yetu ikifika siku yake anaondoka. Lakini je, tunajitayarisha vipi ikifika siku ya kuondoka na hayo yanayojiri baada ya kuondoka hapa? Hapa ndo wengi tunakuwa tunafeli. Qad aflaha man tazakka, ai maana yake qad faza, kwa hakika amefuzu, man tahara nafsahu, mtu anayeisafisha nafsi yake, anayeitaharisha nafsi yake, bil imani, kwa kuijaza imani, wa akhlasa amalahu lirrahmani, na akafanya amali zake kwa ikhlasi, kwa kumfanyia Allah mwingi wa rehema. Inawezekana watu watatu wanasali, mmoja anasali kwa kweli kwa kutaka radhi ya Allah, anajitahidi sala yake iwe nzuri, ikipimwa thamani yake iwe ya juu. Mwingine anasali anasema anaenda kuondosha wajibu tu, ana nafasi yake kwenye bao pale anatakata. Mwingine huondoka akaenda akasali, lakini akili yake yote anasali iko kule, kaacha mtaji kule, kala nyumba, kafanyaje. Kwa hiyo anakwenda kwenye sala absent minded, akili haipo kabisa kwenye sala, hajui anachokifanya. Mwingine labda anasali siku hizi ndo za kampeni, ajua hapa wasipokuona msikitini Waislamu wakorofi watakutangazia kafiri hawa. Kwa hiyo mambo na watu bwana, pakifiwa yuko msibani, sio kwamba anataka thawabu za kuhudhuria maziko, anajisogeza karibu na watu, akili yake yote iko kwenye kampeni na mchango anatoa, mimi nachangia hichi ubani wangu kwa marehemu. Siku hizi mtu huwa dhalili, anakuwa anajisogeza karibu na watu, ana lengo lake. Sasa wamefanya watu amali inayofanana, lakini intention, dhamira, nia, kila mmoja na yake. Na tunaambiwa innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, matendo yote wanayoyafanya watu hapa duniani yatakwenda kulipwa mbele ya Rahmani kwa mujibu wa nia zao. Na kila anayetenda jambo huwa moyoni nia anayo, anatenda hivi kakusudia nini, anataka nini. Kwa hiyo anayefaulu mbele ya Allah ni yule ambaye yuko fair, kila anachokifanya anakifanya kwa ikhlasi, nia kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah na thawabu zake. Huyu ndo atakayefanikiwa. Wengine wanafanya kwa nia tofauti tofauti, aliyefanyiwa hizo amali hawezi kupokea tu kila kitu. Inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba, Allah ni msafi, hapokei tu yale yanayofanyiwa mabovu mabovu, hapokei, hakubali ila vilivyokuwa vizuri. Kwa hiyo ukifanya amali yako yoyote, jitahidi kuwa careful, ifanye kwa kufuata utaratibu na jitahidi kazi yako iwe nzuri, kwa sababu mbele kuna ukaguzi. Qad aflaha man tazakka, kwa hakika anafaulu yule aliyejitakasa. Maana yake qad faza man tahara nafsahu, kwa hakika amefaulu au amefuzu yule aliyeitaharisha nafsi yake bil imani, kwa kujaza imani. Kama huna imani, amali zako hazikubaliwi. Sharti ya kukubaliwa kwa amali ni imani. Ndio maana kafiri hata akifunga haizingatiwi funga yake, kafiri hana imani. Imani ndio fekta muhimu ya kukubaliwa hivyo vitu. Alafu cha pili ni ikhlasi, ufanye kwa kiwango kitakiwacho. Ukiharibu haribu pia kazi mbovu haipokei mlipaji. Kwa hiyo aliyefanya vizuri kwa ikhlasi na akawa na imani, huyo ndo anayefanikiwa. Tahara nafsahu bil imani, ameitaharisha nafsi yake kwa kuishibisha imani, imani ile yenyewe ya tauhidi. Halafu wa akhlasa amalahu lirrahmani, akafanya kwa ikhlasi amali zake, kila alichofanya kafanya kwa kujua kitakaguliwa. Kwa hiyo kafanya amridhishe Rahmani, ndiye atakayelipa siku ya malipo, Maliki yaumidin, aliyeimiliki siku ya malipo. Kwa hiyo tufanye kwa kiwango ambacho tunajiridhisha wenyewe, hivi ndivyo itakiwavyo. Tena kama itapungua ipungue kidogo, kama mfano wa kupata maksi 100 au 95 au 85, umefanya vizuri.
Jitahidi ufanye vizuri kwa kufuata taratibu, procedure, formula. Wa dhakara isma rabbihi fasalla, na anafaulu mtu ambaye anakuwa akalitaja jina la Mola wake na akashiriki kwenye amali ya sala. As-salatu hiya silatun baina al-abdi wa rabbi, ibada ya sala ndiyo means ya mawasiliano au mahusiano baina ya kiumbe na muumba wake. Na Mtume amesema idha qama ahadukum ala musallahu, mmoja wenu anaposimama juu ya msala wake anasali, yani asione hilo jambo la kipuuzi la kuondosha njiani, kasimama kusali, fa innama yunaji rabbahu min warai hijabi, aelewe kitendo hicho huwa ananong'ona na Mola wake nyuma ya pazia. Yani wewe ukisema Allah anasikia upande wa pili, ukiomba anajibu, ukiuliza unapata jawabu. Sala hiya silatun baina al-abdi wa rabbi, sala ndiyo means ya mawasiliano, kiungo baina ya kiumbe na muumba wake. Kwa hiyo umtaje Allah kwa majina yake mazuri, na ukiwa na haja umuombe kwa kutumia majina hayo. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, Allah Mola wenu ana majina mazuri mazuri, munapokuwa na haja naye muombeni kwa kutumia majina yake. Haja zenu zinataalaki na tofauti tofauti za majina yake. Kwa hiyo kama una shida ya riziki, basi jina lake ni Ar-Razzaq, moja katika majina yake. Una shida nyingine, itakuwa kuna jina katika majina yake yanafanana na shida yako, muite kwa jina hilo kwa ikhlasi kabisa, na ujue kwamba niko mbele yake ananisikia. Wa dhakara isma rabbihi fasalla, maana yake wa dhakara azamata rabbihi wa jalalihi, atafaulu mtu anayeukumbuka ukubwa na utukufu wa Mola wake. Dhakara, ameuweka akilini, anaukumbuka. Azamata rabbihi, ukubwa wa Mola wake, wa jalalihi, na utukufu wa Mola wake. Kila wakati analijua niko chini ya uangalizi, Mola wangu ananiona, Mola wangu ni mtukufu, Mola wangu ni mkubwa. Kwa hiyo yule ambaye una uhakika anakuona, huwezi ukafanya any kind of mischief mbele yake. Utakuwa ni mtu mwenye heshima, adabu, haya. Fasalla, pia akawa anafanya amali muhimu ya sala, khushu'an wa imtithalan li amrihi, anasali kwa unyenyekevu uliokamilika na kwa sababu ya kutekeleza agizo alilopewa. Fanya amali hii, anafanya. Bal, lakini yote haya nyinyi hamuyataki. Bal, lakini hamtaki hata hayo mafanikio, kwa sababu tu'thiruna alhayata ad-dunya. Al-ithar ni preference. Kama sema I prefer tea to coffee, panapo kahawa na chai, mimi kipaumbele changu ni chai. Napenda chai, nachagua chai kuliko kahawa. Sasa na sisi tumeambiwa hivi vitu ni viwili viwili, mpo duniani kwa muda, lakini lengo hasa la kuwekwa hapa pa muda ni akhera ambako mnaenda. Nyinyi mmechagua hichi cha muda ndo mkakipa kipaumbele, muda wote nguvu zote mnazipoteza hapa, kule kwa kufikia kwa milele mmekudharau. Ndo hiyo ithar. Mumependelea hii dunia ambayo mnaihama, nyinyi ndo mnajisikia mmefika, wakati wenu wote nguvu zenu zote munawekeza hapa, wakati leo kesho unaondoka. Ukishaondoka hapa, uko unakokwenda kulihitajika matayarisho, na hapa ndipo yanapotayarishwa matayarisho ya huko, hukuandaa chochote. Sasa kile ambacho nguvu zako zote na wakati wako wote umeutumia kwa hicho, umeachana nacho bila ya faida yoyote. Yaani wewe jenga majumba, nunua magari, miliki ardhi, miliki na hichi, muda wote tumia hivi unashughulika na hivi vitu. Siku ukifumba jicho huendi na gari, hata wakikuzika nalo watu, kwa sababu wako watu washazikwa na magari yao. Nilikwenda kwenye sehemu moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikaonyeshwa kaburi, nikaambiwa hili ni kaburi la tajiri fulani na jina lake nimetajiwa, mzee wa Kisukuma.
Ni mtu wa kwanza Afrika Mashariki kumiliki gari, tena ni Mercedes Benz, imetengenezwa Ujerumani. Kwa wakati huo ni gari ya bei mbaya. Alikuwa ni mtu anashughulika sana na madini, kwa hiyo ana vinoo vya dhahabu, ana nini, pesa taslimu. Alipofariki, nimeambiwa familia ilienda Nairobi kushonesha suti ya kumzikia marehemu, maana wenzetu wanazikana na suti, anaenda yuko smart tu. Suti imeenda kushoneshwa Nairobi, viatu vya ghali vikanunuliwa, alafu na zile malimali zake zikaingizwa garini, na mwenyewe akapigwa security belt kwenye usukani pale, akashushwa kaburini na gari lake. Wanasema kwa mila ya kwao, mtu mwenye heshima kama yule, basi maziko yake lazima atiwe na baadhi ya mali zake. Sasa inawezekana watu wakakufungashia wakakuwekea kule, lakini nyumba hawaziingizi kaburini. Vinavyoingia mle watakutia navyo, lakini wallahi vile havikunufaishi hata kwa dakika 5, wala kuna habari navyo. Vile ndo vinakuwa vimeishia pale. Vinavyohitajika kwenye ulimwengu wa huko, hapa wewe hukuvifanya. Mnanielewa vizuri? Ndo Allah anachosema hapa. Hapa ni mahala muhimu na mmeletwa kwa huo umuhimu wa kuletwa kwenu hapa. Mujiandae, mtumie dakika hizi kwa kutengeneza huko kwa kudumu. Bal, lakini hamfanyi hivyo. Tu'thiruna alhayata dunya, mmejichagulia maisha ya dunia peke yake. Dakika zote za usiku na mchana mtu anapanga maendeleo ya dunia yake tu, akhera haina maana. Wal akhiratu, na ilhali huko akhera, khairun, ndio kwenye maisha bora zaidi. Wa abqa, na akhera ipo constantly permanent, inabaki milele. Dunia inaisha, hata ukipewa miaka 1000 ya kuishi hapa, 1000 itaisha na utakufa. Ukishaondoka hapa ukirudi huko kwenye ulimwengu mwingine, kuna maisha ya milele hayana mwisho tena. Kwa nini ukachague kitu bandia cha muda mfupi halafu udharau kile cha kudumu nacho milele? Ndio hoja ya msingi hapa. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla, kwa hakika amefaulu atakayejitakasa, tumeambiwa kwa imani na ikhlasi kwenye amali zake. Wa dhakara isma rabbihi fasalla, dhakara azamata rabbihi wa jalalihi, anaukumbuka kwenye akili yake ukubwa na utukufu wa Mola wake. Fasalla imtithalan wa khushu'an li amrihi, akasali kwa khushui na kutekeleza amri za Allah. Huyu ndo anafanikiwa. Bal, lakini tu'thiruna alhayata dunya, bal, lakini hamfanyi hivyo, hamjui vipaumbele. Tufadhiluna ayuha nnasu, munafadhilisha enyi watu, hadhihi alhayati fania, haya maisha ya mpito ya bandia ndo mnayoyafanya matukufu, mkapoteza nguvu zenu, muda wenu, mali zenu kwa ajili ya dunia. Munaifadhilisha dunia na maisha yake ya mpito ala alakhirati albaqiya, kuliko akhera ambayo itabaki milele. Mnachagua kitu bandia, mnakiacha kitu halisi. Fatashghaluna laha, munashughulika sana na dunia. Watansauna alakhira, na mnasahau kujituma kutengeneza au kufanikisha au kunogesha akhira yenu. Wal akhiratu khairun wa abqa, munafanya uzembe huo wa kutukuza dunia kuliko akhera, ilhali hiyo akhera ni bora zaidi na ni ya kudumu milele. Walhalu, mnafanya upuuzi wa kufadhilisha dunia, ilhali anna al-akhirata, hakika ya akhera, khairun min ad-dunya, ni bora zaidi akhera kuliko dunia. Wa abqa, na dunia akhera ni maisha ya kudumu ya milele yanabaki, wakati dunia ni maisha ya kuyaacha mara moja, yanapita tu. Lianna dunya faniyatun, kwa sababu dunia ni kitu cha mpito, leo upo, kesho unaondoka. Na dunia ni kigeugeu, leo una afya, kesho unaumwa. Leo unachanganyiwa, unazo pesa nyingi, kesho kutwa unafilisika, Unakuwa muhitaji. Leo uko juu, kesho kutwa unashuka. Dunia ndo iko hivyo hivyo, vitu vyake vya bandia bandia tu. Dunia haina rafiki wa kudumu. Lianna dunia faniyatun, kwa sababu dunia ni kitu cha kutoweka, cha mpito. Wal akhiratu baqiya, lakini akhira ni maisha yapo milele. Once wewe ukishafufuliwa, wewe ndo upo, hakuna kufa tena. Kama ni mtu wa kheri, wewe ni wa kheri milele. Kheri za huko hazina kigeugeu, hazibadiliki. Hakuna siku huko utafilisika, hakuna siku huko utaambiwa chakula kimeisha ukasafa njaa. Huko ni maisha ya fahari, kwa maana ya maisha milele. Walbaqi khairun min alfani, na kitu ambacho kipo cha kudumu siku zote kinakuwa hichi ndo bora zaidi kuliko kitu cha kupata kisha kikatoweka. Wal akhiratu akhira khairun walbaqiya, kitu cha kubaki, khairun min alfani, ni bora zaidi kuliko kitu ambacho ni cha kutoweka mara moja. Fakaifa yuathiru aqilun, vipi atachagua mtu mwenye akili timamu ma yafna, kitu ambacho kitatoweka, ala ma yabqa, wakati kipo cha kubaki akakiacha. Yani hata ukiambiwa kuna betri yako ya simu unatumia miaka 100 haijafa, utachukuaje ya kutumia miezi 6 halafu ukaambiwa imekufa utie nyingine, wakati ipo bora ya kudumu? Kitu ambacho unaambiwa kina maisha marefu ni bora zaidi kuliko kitu ambacho kina maisha mafupi, kwa mwenye akili. Lakini wa kaifa yahtamu bidari lghururi, inakuwaje binadamu aliyepewa akili alipe kipaumbele suala la dunia yenye udanganyifu, wayatruka lihtimami bidari albaqai, akaacha kuipa umuhimu nyumba yenye kubaki milele. Inakuwaje mtu azuzuke na kitu bandia halafu akidharau kitu halisi? Kaifa yahtamu bidari lghururi, inakuwaje mtu aipe umuhimu nyumba yenye udanganyifu, yani maisha ya dunia, wayatruka lihtimami bidari albaqai walkhuludi, aache kukipa umuhimu au kuipa umuhimu nyumba itakayobaki milele na ya kudumu. Itakuwa hakufanya maamuzi ya busara kuchagua kitu feki wakati kitu real halisi kipo. Qaraa Ibn Mas'ud hadhihi al-aya, Ibn Mas'ud siku moja alisoma hii aya, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Qaraa Ibn Mas'ud hadhihi al-aya, Ibn Mas'ud alisoma aya hii, faqala, akasema baada ya kuisoma, li ashabihi, kuwaambia wenzake hawa ambao aliwasomea. Kasoma mbele ya watu kwenye public, halafu akawauliza ambao walikuwa wanamsikiliza, atadruna lima atharna alhayata ad-dunya ala al-akhirah, hivi niwaulize wenzangu, kwa nini sisi binadamu tumejichagulia, tumefadhilisha maisha ya dunia kuliko akhera? Mnajua sababu? Qalu la, aliyowauliza wakaambia hatujui sababu, tunajikuta tu tunapenda vitu vya dunia kuliko akhera, lakini kwa nini inakuwa hivyo hatujui. Qala Ibn Mas'udi akasema, lianna dunia, tunaipenda dunia kwa sababu hii dunia ahdarat wa ajjalat lana bitaamiha wa sharabiha wa nisaiha wa ladhatiha wa bahjatiha. Dunia inatuonyesha machoni vitu vyake. Dunia ahdarat lana, imetupa, imetuhudhurishia, inatuonyesha. Waajalat, halafu inatupa sasa hivi wakati tupo juu yake, inatupa bitaamiha, vyakula vyake. Kila mmoja anajua thamani ya chakula fulani kuliko kingine, na kila mmoja akiulizwa katika vyakula hasa unapenda nini, anajua. Lakini vyakula vya peponi vinasimliwa tu, halafu masimulizi yenyewe unafikiria wakati mwingine kama unataniwa hivi, kama ni hadithi za Alinacha, Kama sijui zile za Sindibadi Baharia, unaona kama si kweli, cha kusimuliwa hakijakuwepo, wewe unakiona kama utani kuliko kile ambacho unaishi nacho na unakiona. Mmenifahamu eh? Sahaba huyo anawaambia wenzake, dunia imetuonesha vyakula vyake, vyakula vya duniani tunavielewa vile ambavyo tumepata kuviona. Washarabiha, na vinywaji vyake, vinywaji vya duniani tunavifahamu. Kila eneo watu wanavijua vinywaji ashraf vinavyotumika, na kwa mujibu wa uwezo wao watu wanajua watu wanachokula, wanachokunywa. Wanisaiha, na wanawake wake, kila mtu anajua ladha ya mwanamke hapa duniani. Tunakamata na ugoni, tunafanya hivi na hivi. Wakati mwingine unadharau ibada kwa sababu ya miadi ya demu. Dunia imetupa vitu vyake hivyo, tuna enjoy navyo. Waladhatiha, na dunia inatuonyesha ladha zake, vitu mbalimbali ambavyo vina taathira kwenye nyoyo zetu, tunastarehe navyo na tunavipenda. Vya duniani tunaviona. Wabahjatiha, na zile fahari fahari zake tunavijua, vitu ambavyo vinachukua nafasi kwenye nyoyo zetu, kwamba ukiwa na hivyo una fahari ya maisha ya dunia. Wa innal akhirata, lakini hakika ya akhira, ghuyibat wa zuwiyat anna, vitu vya akhira vyote ni vya kufikirika, vimefichikana na sisi hatuvioni, alafu viko ghaibu, ni vya ghaibu, viko mbali. Vya dunia vipo karibu, tunapishana navyo. Vya akhera viko mbali. Unasimuliwa tu habari za Hurul Ain, nyumba ambayo matofali yake tu ya dhahabu, sahani za kulia chakula za dhahabu na fedha, mpaka wewe mwenyewe unaona utani, hapa mimi ninakulia gaeni au kwenye sahani ya plastiki. Hii kweli sahani ya dhahabu ndo nitakulia mie? Huamini. Mmefahamu statement ya sahaba hiyo Ibn Mas'ud? Dunia vitu vyake tunavielewa. Kwa hiyo wewe mwenyewe binafsi binadamu unaweza ukavipanga kwa daraja zake, kwa gredi zake, vilivyo ndani ya uwezo wako. Unasema hichi mimi nishatumia, hiki mimi ninakijua, mahala fulani nishakwenda, kitu fulani mimi hivi unajua. Lakini akhera vyote ni vitu vya kusimuliwa, hakuna anayeweza akaprove right kwamba hivi vipo na mimi nimeshatumia. Fa ahbabna alajila, hii ndo sababu tunavipenda vitu vya karibu tulivyo navyo vya duniani. Watarakna alajila, tunaacha hizi story story za kusimuliwa vya vitu ambavyo havipo. Naionaje kauli ya sahaba? Yuko sawa? Kitu ambacho umekiishi unakiona ndo utakithamini zaidi, una hakika ni kweli kipo na unajua faida yake, ladha yake, lakini cha kusimuliwa tu wala hujakiona, hata akili wakati mwingine ukwambia na wewe ukiambiwa ujiongeze, kila unachoambiwa unasema kweli tu, unakubali tu. Hiyo ndo sababu. Aya ya mwisho Allah anasema inna hadha la fi suhufi alula, haya munayoambiwa nyinyi kwenye Qur'ani yenu umati wa Muhammad, wallahi yamo kwenye sahifa za mwanzo. Suhufi Ibrahima wa Musa, sahifa ambayo ni mwongozo kutoka kwa Allah wa kuongozea watu aliyopewa Ibrahim na Musa. Inna hadhihi almawaidh, hakika ya mawaidha haya almadhkura, yaliyotajwa kwenye aya hizi, fi hadhihi sura, kwenye sura hii, muthabbitatun fi suhufi alqadima, mawaidha kama haya yamo yamethibiti kwenye sahifa zilizokuja kabla yenu. Almunazzalatu ala Ibrahima wa Musa, sahifa zilizoteremshwa kwa mitume kama Ibrahim na Musa alayhi salam, amani ya Allah iwe juu yao. Fahia, kwa hiyo mawaidha haya, mimma tawafaqat fihi sharai, yamewafikiwa na sharia zote zilizotoka mbinguni wakaletewa wanadamu hapa ardhini, kama walivyoambiwa wenzenu waliopita, na nyinyi mmeambiwa haya haya, sio mapya.
Wasataratuhu alkutuba samawiya, maneno haya yaliyomo kwenye Qur'ani yenu yameandikwa kwenye vitabu vilivyoteremshwa kutoka mbinguni, walivyopewa mitume waliopita kabla ya mtume wenu. Kama satarahu hadha alkitabu almajid, kama yalivyoandikwa kwenye kitabu hichi kitukufu cha Qur'ani na kwenye vitabu vilivyotangulia kabla ya Qur'ani, wameambiwa wasomaji wa vitabu hivyo. Inna hadha la fi suhufi alula suhufi Ibrahima wa Musa. Haya wallahi yamo katika sahifa za mwanzo kama sahifa za Ibrahim na Musa. Mwisho huku chini shekhe ameweka maneno kayaita tanbihi, uzinduzi. Suhufu Musa ghairu Taura, hiyo sahifa ya Musa sio ile Taurati. Nyaya hizi zimewekewa kwenye Qur'ani, kitabu alichopewa mtume wenu. Sasa Allah akasema suhufu alula, la fi suhufi alula, yamo katika sahifa kongwe za zamani. Sasa anasema shekhe, suhufu Musa, sahifa za Musa, ghairu Taurati, sio kitabu chake cha Taurati. Alipewa kitabu kingine cha mwongozo kabla ya kupewa Taurati au beside Taurati. Waqad warada, imesimuliwa, annahu, kwamba uti ashara suhufin, Nabii Musa alipewa sahifa 10. Wa kanat kulluha ibara, na sahifa hizi 10 zote zilikuwa zina mawaidha yenye mazingatio. Qala Abu Dharr, Abu Dharr al-Ghifari, sahaba wa mtume huyu, anasema saaltu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, mimi nilimuuliza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, an suhufi Musa ma kanat, hizi sahifa alizopewa Musa zilikuwaje? Sahaba akamuuliza mtume, nini maana ya kuambiwa suhufi Musa wakati tunajua Musa akapewa kitabu kamili kinaitwa Taurati? Saaltu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nilimuuliza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, an suhufi Musa, kuhusiana na sahifa za Musa, ma kanat, zilikuwaje? Qala, mtume akasema kumjibu sahaba wake, kanat ibaran kulluha, zilikuwa zote zina maneno ya mazingatio matupu. Kwa mfano wa maneno yaliyomo kwenye hizo sahifa, sio aya kama zilizomo kwenye Taurati. Kulikuwa kuna statement zenye mazingatio, zenye darsa ya kutosha. Kwa mfano, ajibtu liman aiqana bil mauti, kuna aya kama hizi. Ajibtu, mimi Mola wenu ninamshangaa, ninashangaa mimi Mola wenu, liman, kumshangaa mtu ambaye aiqana bil mauti, anayakini atakufa, anayakini duniani nimekuja na nitakaa kwa muda nikesha nitaondoka. Kaifa yafrahu, mtu anayejua mimi sasa hivi halafu ninakufa, anafurahi vipi? Mkuta mtu ana furaha. Na siku hizi utawakuta watu wana safari zao wenyewe za starehe, wanakodi mabasi makubwa makubwa, mabarobaro na watoari, wanaenda zao kustarehe nje ya mji, wanarudi usiku saa kama hizi, wanaambia dereva tuzimie taa bwana, tuna mambo yetu. Wallahi we aya wala taqrabu zina imo mefahamiana, man shariba khamran falahu kadha, wanasikia. Lakini mtu haoni, asikia, ana lake mwenyewe aliloliweka rohoni, analifanya bila ya kimeme, anaishi kwa furaha na hajui hiyo safari anayosafiri wakati huo huenda ikawa ndo mwisho wa maisha yake. Akamalizia safari akaondoka duniani kwenda akhera, kesha kunywa pombe, kesha zini zinaa, anaondoka na janaba yake yani wanafanya kwenye basi kila linalofanywa. Dereva anaambiwa zima taa, watu wana mambo yao. Nchi ya Waislamu wanajua la ilaha illa Allah, wanajua kufa, kila siku wanasikia matangazo, maziko yako hapa, yako hapa, lakini ndo kwanza watu wana mambo yao. Mawaidha gani umpe moyo wake ushtuke? Na hili ndo chaguo lake mwenyewe.
Anafanya kitu roho inapenda. Sasa mawaidha hayo yaliyo kwenye Sahifa Musa yanasomeka hivi: ajibtu liman aiqana bil mauti, ninamstaajabia mtu anayeyakini kwamba mauti yapo. Kaifa yafrahu, inakuwaje anajifanya kwenye maisha haya ana furaha na hajui dakika ngapi kabakisha za kuishi, na wala hahesabu uzembe aliyofanya kutokufanya mambo yake ya wajibu aliyofaradhishiwa, wala hajutii kwa maovu aliyoyafanya kwenye umri wake kwamba haya yamekatazwa na mimi nimefanya. Ndo kwanza anaishi maisha ya furaha, anastarehe kwa raha zake, na kumbe mtu wenyewe marehemu mtarajiwa, wakati wote anazimika. Vipi ana furaha mtu kama huyu? Asitumie dakika zake angalau kufanya precaution, akajikinga, akajiandaa. Ajibtu liman, ninamstaajabia mtu ambaye aikana binari, anajiita mumin, anayakini tukiondoka hapa tunakokwenda kuna moto, kuna pepo, anayakini moto upo. Kaifa yadhaku, mtu anayejua kuna moto uko mbele anakuwaje na muda wa kucheka hapa duniani? Hati anacheka mtu. Na kuna siku Mtume alisema, kawaambia masahaba wake, man yasillaha wa huwa yadhhak, mtu yoyote anayemwasi Allah huko anacheka, dakhala an-nara wa huwa yabki, ataingia motoni huku analia. Furaha yake ya dakika 5, gharama yake inamuweka milele kwenye adhabu isiyokwisha. Na kuna aya pia inasema falyadhaku qalilan waliyabku kathiran jazaan bima kanu ya'malun, wache wacheke kidogo, dakika chache tu wanacheka, lakini watakuja kulia sana, kilio ambacho ni malipo ya hichi wanachokifanya leo kinachowachekesha. Sasa mtu ana hakika kuna moto, anacheka. Ajibtu liman, ninamstaajabia mtu ambaye raa dunia, yupo kwenye maisha, anaiona dunia, watakalubuha biahliha, na jinsi inavyowabiruabirua watu wake. Fulani juzi alikuwa mheshimiwa, ana high post, lakini baadaye pametokezea hili na lile, kashuka, yuko chini, tunaye benchi huku kama raia. Fulani juzi tu miezi michache iliyopita alikuwa tajiri, ana nyingi, sasa hivi kafilisika, kashuka. Fulani alikuwa mzima wa afya, leo mlemavu. Hivi hivi, anaiona dunia jinsi inavyobadilisha badilisha wakazi wake. Kaifa yatumainu ilaiha, inakuwaje mtu anajikita akamdharau fakiri kwa sababu yeye anazo senti, kumbe muda si mrefu na yeye atakuja kuwa fakiri kuliko yule aliyemdharau. Jeuri tu, lakini mtu hana alichokimiliki juu ya dunia hii, anajivuna mzuri kwa sababu ana afya, lakini all over the sudden anything can happen at any time, chochote kinaweza kutokea wakati wowote, na wewe ukaja ukawa mlemavu mbaya kuliko ulemavu wa uliyemcheka. Sasa haya ndio ilikuwa aina ya mawaidha yaliyomo kwenye hizo sahifa. Ajibtu, ninataajabu, liman, kumtaajabu mtu ambaye raa dunia wa taqallubuha bi ahliha, anaiona dunia inavyowabiruza biruza watu wake, inawabadilisha badilisha watu wake. Kaifa yatumainu ilaiha, inakuwaje mtu anajikita katulia kwenye dunia kama yeye hatogeuzwa na dunia. Ajibtu liman, ninamstaajabia mtu ambaye aikhana bilqadari, anayaqini na qadari ya Allah, the sort of automation, mambo yanavyoenda katika dunia hii. Thumma yansibu, halafu anajifanya kajikita alipojikita, anajua kuna kadari ya Allah. Leo kakupa hichi kukujaribu, kesho atakujaribu kwa kukuondoshea, ndo kadari. Allah hutoa akanyang'anya, hupandisha akashusha. Umefahamiana? Sasa mtu anayakini kuna kadari ya Allah ya mambo ya kheri na ya shari. Kaifa yansibu, vipi anajikita kwenye position yaliyo sasa, wakati anatakiwa azingatie, je, nikiondoka position hii ninaenda kuwekwa kwenye position gani?
Ajibtu liman, ninamstaajabia mtu ambaye aiqana bilhisabi, ana yakini nikiondoka hapa mbele kuna hisabu ya yale niliyoyafanya hapa, yote haya nitakwenda kuulizwa, yapigwe tathmini, nilipwe. Ana yakini na hilo, anajiita mumin, thumma la ya'mal, halafu yale mazuri ya kwenda kulipwa kheri hayafanyi, yale ya thawabu mtu ni mvivu nayo hafanyi, yale ya shari ya dhambi ndo anayoyapenda kwa sababu yana wafuasi wengi. Hizi ndo aina za mawaidha yaliyokuwemo kwenye hizo sahifa. Aliuliza sahaba swali na haya yakawa ndo majibu aliyoyapata. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sabihi isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako aliyetukuka. Alladhi khalaqa fasawwa, Mola ambaye kaumba alivyoviumba akaviseti sawa sawa kwenye maumbile, kila alichokiumba kiko sawa. Walladhi qaddara fahada, ni Mola ambaye kakadiria viumbe vyake wakati anapoviumba, alafu akaviongoza kufikia mahitaji yake. Walladhi, na ni Mola ambaye akhraja almara, huotesha mimea mibichi mizuri, fajaalahu ghuthaan ahwa, alafu mimea nayo ina umri wake, ile ile iliyokuwa mizuri ya kijani hufikia umri wake mwisho, ikanyauka ikakauka, ikawa mabua yanapeperuka na upepo. Kama miti ina umri wake, wanyama wana umri wao, watu wana umri wao, kila kitu duniani kina umri wake maalum, kisha kinaondoka. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Vyote vilivyoumbwa vikawekwa juu ya uso wa ardhi ni vyenye kutoweka, sio vya kudumu. Atakayebaki hana mwisho ni Mola wako peke yake mwenye utukufu na cheo na heshima. Sanuqri'uka fala tansa, ewe Mtume tutakusomesha na hutosahau. Kwa hiyo usiwe na papara. Illa ma sha Allah, ila utasahau atakachotaka Allah ukisahau. Innahu ya'lamu aljahra wa ma yakhfa, hakika Mola wako anajua yaliyodhahiri na yaliyofichikana. Wanuyassiruka lilyusra, na tutakuwezesha, tutakurahisishia umiliki wadhifa uliopewa kwa wepesi kabisa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Fadhakir in nafa'at dhikra, basi kumbusha watu kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Jitahidi kuzingatia namna bora ya kukumbusha au ya kusomesha kwamba manufaa yapatikane. Kuwa mwerevu katika kufanya dawa, lakini watu watagawanyika. Hata ukawa mwerevu kiasi gani, huwezi kuwaongoa wote, hawatokusikiliza wote. Sayadhakaru man yakhsha, atakumbuka yule anayeogopa. Wengine mamwamba hawaogopi, anakwambia sasa kesi za watu hawa niacheni, nitakwenda kujibumie kwa huyo Mungu. Manake hana uhakika kama yupo yeye ndo atopo hapa. Kesi ya hawa nitaenda kujibumie, anajipiga kifua. Sasa wako watu mamwamba hawaogopi. Sayadhakaru man yakhsha, atakumbuka, ataelewa yule ambaye anaogopa, akaangalia udhaifu wake. Mimi nilizaliwa kiduchu hivyo, sina akili, sina mali, sina elimu, sina chochote. Mungu ndo kanikuza mpaka leo niko hivi, halafu nitabadilika, nitakuwa mzee, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Mwenye kuwa na akili na woga ndo anafahamu masomo. Mwingine hana akili ya kuelewa yote hayo, hakumbuki. Wayatajannabuha al-ashqa, atayaepuka mawaidha yako mtu muovu shaqii. Alladhi, huyu mtu muovu ndiye ambaye yasla nara al-kubra, atakwenda kuingia kwenye moto mkubwa. Hapa atakaa na kibri chake, muda ukisha akiondoka anaenda motoni. Thumma, kesha akishaingia motoni, la yamutu fiha wala yahya. Motoni mtu akiingia hafi, mambo yakaisha, wala hawi hai, ule uhai wenye maana ya uhai. Qad aflaha man tazakka, kwa hakika amefaulu yule anayejitakasa akajiweka kwenye safe side. Wa dhakara isma rabbihi fasalla, akakumbuka jina la Mola wake na akawa anasali. Huyu ndo atakayefanikiwa. Bal, lakini hamfanyi hivyo, na sababu, the reason behind, tu'thiruna alhayata dunia. Hivi vitu viko viwili, Nyie mmechagua maisha ya dunia, akhera mnaona kama mnataniwa, si kweli. Kwa hiyo mnaenda kwenye hichi kilicho karibu na nyinyi mnachokielewa. Sema bora moja shika kuliko 10 nenda uje. Akhera kama si kweli mnaona. Bal tu'thiruna alhayata dunya, lakini nyinyi mmejichagulia maisha ya dunia kwa sababu ndo mnayoyaona. Wal akhiratu khairun wa abqa, ilhali akhera ndiyo bora zaidi na tena ni ya kubaki milele. Dunia haikai milele na mtu. Inna hadha la fi suhufi alula, hakika yote haya yamo katika vitabu vya mwanzo, kwenye sahifa zilizopita. Suhufi Ibrahima wa Musa, sahifa za Ibrahim na Musa. Tamma biaunillahi tafsiru suratu Al-A'la. Tunaingia na sura inayofuata kwa utaratibu.